Yaani mpaka mwenyewe unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nipo kijijini nang'olea manyasi nyumbani kwetu pale, nasafisha upo kwenye nyumba ya manyasi, na unajiuliza kwamba hii ndoto imebeba tafasiri gani au imebeba taarifa gani? Kwa hiyo kiroho, pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, usiipuuze, ifanyie kazi haraka sana ili kuikwepesha au kuiokoa familia yako na roho zile za umaskini, kwa sababu utakapopuuza hiyo ndoto, watoto wako uliowazaa utakuta nao wanaishi maisha ya shida au maisha ya dhiki, maisha ya mateso. Kwa sababu gani? Lango ni wewe baba, uliota ndoto ya namna hii ukaipuuza. Lango ni wewe mama, uliota ndoto ya namna hii ukaipuuza, ukaona kwamba. Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu ninaomba fuatana nami katika kipindi hichi cha tafasiri hii ya ndoto ambazo nimezileta. Unaweza ukafuatana nami, hautajutia lile bando ambalo umeliweka, kwa sababu ndoto ambazo nimezileta leo ni password ya maisha yako. Unajua kuna ndoto ambazo unaweza kukuta uliwahi kuziota au umeziota lakini haujui nini maana yake. Yaani ni sawasawa mtu anatembea na dhahabu au almasi lakini hajui kwamba ameshika dhahabu au almasi. Sasa leo nimekuja na hizi ndoto ambazo ni za thamani sana, pale ambapo utaamua kuzishughulikia au kuzifanyia kazi, au pengine uliwahi kuziota lakini ukawa hujui hizo ndoto zimebeba tafasiri zipi au zimebeba maana zipi. Hebu fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho na Mungu atakubariki sana. Lakini tunasema kwamba ndoto ya kwanza ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona upo unaishi mazingira ya kijijini wakati unaishi mjini. Yaani wewe unaishi maisha ya Dar es Salaam au unaishi maisha ya mkoa wote ambao upo au ya nchi yoyote ambayo upo na lakini upo sehemu ya mjini, mchanganyikeni mwa watu ambako movement za watu au wafanyabiashara wanafanya biashara, lakini wewe unakuta kwenye usingizi wako unaota ndoto, unaona uko mazingira ya nyumbani kwenu ulikokulia, nyumbani kwenu ulikozaliwa, nyumbani kwenu ulikosomea shule za msingi, nyumbani kwenu ambako baba zako na mama zako wanatokea, na unajiuliza kwamba kwa nini niwe naota ndoto za namna hii, au kwa nini ndoto hizi ziwe zinajirudia mara kwa mara katika usingizi wangu. Sasa ukiota ndoto za namna hii, pale ambapo unaota huko nyumbani kwenu kijijini ambako umezaliwa au ambako umekulia au ambako unatokea. Sasa ishara ya namna hiyo maanake ni kwamba unajulishwa kwamba roho za kurudishwa nyuma zinakufuatilia, lakini pia roho za umaskini na ufukara zipo karibu yako pale ambapo unakuwa unaota ndoto za namna hiyo. Walio wengi waliotaga ndoto hizi walipozidharau wakajikuta ni watu wa kawaida, wanaishi maisha ya kawaida, ukame na ukiwa vikaanza kuwajilia na kuwapata kwa sababu ya kudharau ndoto za namna hii pale ambapo waliziota au pale ambapo waliziona. Kwa hiyo katika usingizi wako pale ambapo unaota ndoto unaona kwamba uko mazingira ya kijijini kwenu, mahali ulikosomea, mahali ulikokulia, ndio unaota ndoto umebeba jembe unaenda kulima, unaota ndoto unafanya zile movement za pale vijijini, yaani mpaka mwenyewe unajiuliza kwamba kwa nini niote ndoto nipo kijijini nang'olea manyasi nyumbani kwetu pale, nasafisha upo kwenye nyumba ya manyasi, na unajiuliza kwamba hii ndoto imebeba tafasiri gani au imebeba taarifa gani? Kwa hiyo kiroho, pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, usiipuuze, ifanyie kazi haraka sana ili kuikwepesha au kuiokoa familia yako na roho zile za umaskini, kwa sababu utakapopuuza hiyo ndoto, watoto wako uliowazaa utakuta nao wanaishi maisha ya shida au maisha ya dhiki, maisha ya mateso. Kwa sababu gani? Lango ni wewe baba, uliota ndoto ya namna hii ukaipuuza. Lango ni wewe mama, uliota ndoto ya namna hii ukaipuuza, ukaona kwamba ni ndoto tu ya kawaida imekuja tu, lakini kumbe kiroho Mungu anakuonyesha kwamba ishara ya namna hiyo, kuna roho za kurudishwa nyuma zimeagizwa kwako, zimetumwa kwako, zije zikuvae, zikukumbe. Maanake hizo ni roho za umaskini na roho za ufukara wa mwisho zinakufuatilia. Kwa hiyo Ishara za namna hiyo pale ambapo unakuwa unaziona kwenye ndoto zako, my friend, hebu zishughulikie, zishughulikie ipasavyo, dili nazo ipasavyo, kwa sababu unapokuwa unadharau ndoto za namna hiyo, maanake unajiletea matatizo makubwa sana katika maisha yako. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unajinyonga au mtu amenyongwa au umejinyonga au kunywa sumu au kunyweshwa sumu kiroho, yani unaona umelala alafu unaota ndoto unaona unajinyonga, umeshika kamba unajitundika kabisa, unajinyonga, unataka kujiua au unataka kujimaliza. Sasa ishara ya namna hiyo pale ambapo unaota ndoto unaona unajinyonga, my friend, hiyo ndoto haina maana nzuri na unahitaji uishughulikie kwa uharaka sana katika maombi, kwa sababu inakuwa imebeba taarifa mbaya. Hiyo ndoto inakuwa imebeba taarifa ya mauti. Hiyo ni roho ya mauti ambayo imetumwa kwako, roho ya mauti. Sasa tunapoongelea roho ya mauti, maana yake ni kwamba roho ya kukatishwa uhai. Utakatishwa kwa namna gani itategemea kama itakuwa ni ajali au magonjwa au vifo vya ghafla, vyovyote vile. Lakini unapokuwa unaota ndoto unajinyonga, au unaona mtu kajinyonga, au unaota umenyweshwa sumu, au unaona umekunywa sumu, au umejinyonga mwenyewe, au unanyongwa, hiyo imebeba roho ya mauti. Manake kuna mauti imepikwa kabisa, imeiva, inakungoja wewe, inasubiri wewe ndo itumie uinywe. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, haraka sana, hebu jaribu kuahirisha hata shughuli zako za kawaida ambazo unazifanya. Dili kwanza rohoni, jisafishe, tubu, mrudie Mungu haraka sana, vunja hiyo roho ya mauti, ikatae kwa kumaanisha, usiipuuze, kwa sababu ni ndoto iliyobeba ujumbe mkubwa sana ambao utakapodharau kuna matokeo mabaya yatakuja, kuna matokeo mabaya yatakupata, kuna matokeo mabaya yatakuvamia, yatakushambulia. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo, simama sana kwa kumaanisha, kwa juhudi na kwa imani katika maombi, kuipangua mauti iliyotumwa ndani ya familia yako, kuipangua mauti iliyotumwa ndani ya mwili wako. Ikatae, mwambie Mungu, nakataa vifo vya mapenzi ya wanadamu, kwa sababu ndoto za namna hiyo ni vifo vya mapenzi ya wanadamu, manake ni wachawi au wanataka wakuue kabla ya wakati wako. Kwa hiyo ni muhimu sana ukashughulikia ndoto ya namna hiyo. Lakini pia ukiota ndoto ukiona umeachwa na gari. Sasa katika usingizi watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na hii ndoto. Unakuta mtu amelala alafu anaota ndoto anaona ameachwa na gari. Sasa ukiota ndoto ukiona umeachwa na gari, tunasema kwamba hiyo ni ishara ya kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Pale ambapo unaota ndoto unaona umejiandaa kabisa kwenda safari, aidha unasafiri kwenda mkoani au unasafiri kwenda nje ya nchi, lakini kwa namna ya ajabu unakuta gari limekuacha, unafika stendi unaambiwa bana, gari limeondoka masaa 2 yaliyopita, masaa 3 yaliyopita, au mwingine anakwambia sasa hivi dakika 5 nyuma gari limeshaondoka. Sasa ishara ya namna hiyo maanake ni kwamba mahusiano yako na Mungu hayako sawa, mahusiano yako wewe na Roho Mtakatifu hayako sawa. Kuna namna unaachwa kiroho kwa sababu ya tabia na mwenendo wako usiofaa. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu mwenyewe. Lakini ndoto nyingine nasema kwamba kuota ndoto ukiona unakimbilia gari na unashindwa kulifikia na hilo gari likaondoka. Sasa ishara ya namna hiyo unakuta mtu analala anaota ndoto anasafiri, alafu anaona amechelewa kidogo tu, anaona gari lile ndio linaondoka, alafu kwa namna ya ajabu anajitahidi sana kulikimbilia lile gari, anajitahidi sana alifikie mapema lile gari, ila anakuta gari anashindwa kulifikia, alafu hilo gari linaondoka. Sasa ndoto ya namna hiyo, pale ambapo unakuwa unaota ndoto unaona gari limekuacha, unasafiri alafu gari limekuacha, tunasema kwamba ni ishara ya tunasemeje, yani sijui niliwekeje hili neno, lakini kiufupi ni ishara ya kwamba unatamani kwenda njia ya Mungu, unatamani kwenda na Mungu pamoja, lakini kuna vitu vinakurudisha nyuma. Yaani unatamani kuenda na Mungu katika huduma yako. Kama wewe ni mtumishi unaota ndoto namna hiyo, unatamani katika huduma yako umtumikie Mungu katika haki na utakatifu, alafu unaota ndoto ya namna hiyo, maanake Mungu anakuonyesha unamtamani Mungu, lakini pia vya dunia navyo unavitamani. Sasa ishara ya namna hiyo ndio hapo unakuta unaota ndoto, unaona unaendesha gari, unaota unaachwa na gari alafu unalikimbilia gari lisimami. Manake mahusiano yako na Mungu katika safari yako hayako sawa. Kuna vitu vya kidunia ambavyo bado hujaviacha, kuna tamaa, anasa za kidunia, roho za kidunia bado zinakusumbua, zinapelekea kuachana na Mungu au kupishana na Mungu au kurudi nyuma kiroho. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba kuota umepanda basi na siti yako amekalia mtu mwingine, pale ambapo unaona umefanikiwa kabisa kupanda gari, umefanikiwa kabisa kupanda gari, lakini kwa namna ya ajabu umekata kabisa na tiketi, ila unakuta kwenye hilo gari siti uliokaa pengine ni siti za VIP au siti za kawaida, unakuta mtu mwingine amekuja amekaa na unamwambia bana, hapa ni pangu, anakuambia hapana, hapa ni pa kwangu mimi. Sasa kiroho, ishara ya namna hiyo tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona siti yako imekaliwa na mtu mwingine, manake ni kwamba unajulishwa kwamba ulimwengu wa roho unapoteza nafasi yako, unapoteza nafasi yako wewe mwenyewe. Na ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo, anasema kwamba shika sana ulicho nacho, asije adui akaitwaa taji yako. Sasa unaonyeshwa kwamba kiroho kuna roho ya uzembe, kuna mahali ambapo unazembea. Kwa sababu unazembea, ndipo adui anapata nafasi ya kuja ku take over, kuchukua nafasi yako, kwa sababu maandiko anasema, Yesu anasema nitakuja nitakiondoa kinara chako mahali pake. Sasa kiroho manake hiyo kuna namna umezembea, umemwacha Bwana au hujasimama kwenye nafasi yako. Hiyo nafasi unakuta anaichukua mtu mwingine au anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo kiroho, ishara za namna hiyo ni muhimu sana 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 ukaweza kuzishughulikia katika maombi na kuzikataa. Mwambie Mungu, ninaomba nafasi yangu isichukuliwe na mtu mwingine. Mwambie Mungu, ninaomba huduma yangu isichukuliwe na mtu mwingine, maisha yangu yasichukuliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo katika ndoto, ukiota ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri kabisa. Unahitaji kusimama sana katika maombi. Unahitaji kusimama sana na Mungu ili aweze kukuokoa na kukuepusha yale mambo mabaya ambayo adui amekupangia au adui yale mambo mabaya ambayo adui amekuandalia. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona unaendesha gari na ufiki kule unakoelekea, hiyo ni ishara gani? Pale ambapo unaota ndoto unaona unaendesha gari, wewe ni dereva mwenyewe, pengine unaendesha taxi au unaendesha Noah au Fuso, magari aina yoyote, lakini unakuta unaenda safari ambayo haufiki, na unajiuliza kwamba kwa nini niwe naendesha gari alafu niwe sifiki katika safari yangu ambayo ninaiendea. Sasa ishara ya namna hiyo, ukiota ndoto ukiona unaendesha gari alafu haufiki kule ambako unaenda, tunasema hiyo ni ishara ya kukosa mwelekeo wa kimaisha. Maanake maisha yako yamekosa mwelekeo, maisha yako yamekosa dira, maisha yako yamekosa kiongozi. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo, maanake Yesu anakuonyesha kwamba kuna njia ambazo unazienda au maisha yako yamekosa mwelekeo. Maanake na asilimia kubwa utaji wa ndoto hii utakuta wanajiuliza, hivi mimi maisha yangu yanaendaje? Wanajitahidi wanaomba kazi hawapati, wanajitahidi wanafanya biashara hazifanyiki, kila jambo analoanza linaishia njiani, familia magonjwa, matatizo, migogoro ndani ya familia, mara ndoa inapasuka, ndoa inavunjika, au mara unakuta alianzisha biashara hii inakufa, nafungua hii inakufa, hii inakufa. Yaani ni mtu ana rekodi nzuri ya kimaisha. Sasa ishara na maana yake Mungu anakujuza kwamba maisha yako wewe yamekosa mwelekeo, ndio maana ukaota ndoto ukaona unaendesha gari, alafu ulipokuwa unaendesha hilo gari unaenda sehemu ambayo haufiki. Sasa hapo Yesu anakuonyesha kwamba mpe nafasi ayaongoze maisha yako, au tunasema Yesu anakuonyesha kwamba mpe nafasi Yesu ndio awe dereva wa maisha yako, kwa sababu Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega. Anapoongelea habari ya Alfa na Omega, anaongelea habari Ya kuanza na kumaliza. Maanake yeye ana uwezo wa kuanzisha jambo na kulimaliza. Kwa hiyo yeye ni mwanzo alafu ni mwisho. Kwa hiyo ulipokuwa unaona unaendesha gari alafu ufike mwisho, maanake bado unahitaji umpe naoza, umpe nafasi Yesu akuongoze kwenye hizo njia, akuongoze kwenye hiyo safari, ili yeye atakufikisha salama katika maisha yako, atakufikisha salama kule ambako unaelekea, atakufikisha salama kule ambako unaenda. Kwa hiyo kiroho ni ishara nzuri sana, ni ishara kubwa na ya muhimu sana ukaishughulikia ndoto ya namna hiyo, usiipuuze. Unapokuwa unaota ndoto hiyo, manake Mungu anakupa nafasi, anakuambia mimi niko mlangoni, ninabisha hodi, atakayefungua mimi Bwana nitakaa naye, atakayefungua mimi Yesu nitakaa ndani yake naye ndani yangu. Kwa hiyo ishara namna hiyo pale ambapo naiona, manake Mungu anakuonyesha mambo yako mengi hayana mwelekeo, na mwelekeo ni yeye. Unahitaji umrudie, ukae sawa na Bwana ili Mungu aweze kukupa njia. Na hata kama hujawahi kuwa mtu wa ibada, ni mtu tu wa kawaida, alafu ukaota ndoto namna hiyo, haraka sana rudi kanisani. Tafuta kanisa lolote ambalo linafundisha kweli ya Mungu, rudi pale, rudi kakae na mchungaji, atakupa maelekezo ya kiroho ili maisha yako yaweze kukaa katika mpangilio mzuri wa kiungu na wa baraka za Mungu mwenyewe. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto ukiona unaibiwa vitu nyumbani kwako, pale ambapo unaona umelala alafu kwa namna ya ajabu unakuta unaibiwa vitu. Kuta mtu anakuja amevunja mlango, ameiba TV, ameiba deki, ameiba kitanda, ameiba mapochi, ameiba mavazi yako, ameiba vyombo vyako, yani vile vitu vya samani ambavyo vipo ndani ya nyumba yako nakuta vimeibiwa. Sasa katika usingizi wako ukiota ndoto ukiona umeibiwa vitu nyumbani kwako, haina maana nzuri. Maana yake ni kwamba unajuzwa ulimwengu wa roho hauna ulinzi, hauna ulinzi. Ndio maana adui anapata nafasi ya kukuibia vitu vyako vya rohoni. Sasa ukiota ndoto unaibiwa vitu, sio kama adui atakuja au mwizi atakuja kimwili kuiba. Hapo maana yake unataarifiwa kwamba kuna vitu ulimwengu wa roho ambavyo vinaendelea. Kama hivi, kuna mwanangu mmoja alinipigia simu jana, kuna ndoto alikuwa amemuotea mwanaume wake. Huyo mwanaume wake kabla hajamuoa alikuwepo amezaa nje, alikuwa amezaa na mwanamke mwingine. Sasa yule mtoto akamchukua, yupo anamlea yeye. Sasa huyo mwanangu akanipigia akaniambia, baba, leo nimeota ndoto ya ajabu. Huyo binti ni mdogo na miaka kama 7 8. Sasa akaniambia, baba, nimeota ndoto ya ajabu. Namuuliza, umeota ndoto gani? Ananiambia, nimeota ndoto, nimeona baba wa mtoto anamuingilia mtoto wake, anamuingilia na yule mtoto analalamika, anasema nilikuwa naumia sana baba alipokuwa ananiingilia. Sasa na mama akashuhudia hicho kitendo, anaona mume wake anamuingilia mtoto wake. Sasa akawa anajiuliza kwamba hii ndoto imekaeje? Yeye anasema kibinadamu alipokuwa ananiambia akasema, baba, nikawa nahisi hivyo, pengine anataka afanye hilo jambo. Sasa mimi ndo nikawa namuelekeza kwamba hiyo ndoto uliyoiota maanake ni kwamba Mungu anamfunulia huyu mama kwamba huyu mtoto awekwe kwenye maombi, kuna roho za mikoba ya kifamilia zinamfuatilia, roho za mikoba. Manake kama kuna mikoba ya uchawi, yule mtoto anakabidhiwa, manake kuna roho za kifamilia ambazo anasukumiziwa zikae ndani yake. Kama hiyo familia ina roho ya umaskini, yule mtoto anapandikiziwa hiyo roho mapema akiwa mdogo. Kama hiyo familia ina roho ya uchawi, manake hiyo familia ina huyo mtoto anapandikiziwa hizo roho za kichawi akiwa mdogo. Kwa hiyo hapo sasa siwezi nikatafasiri moja kwa moja kwamba ni roho ya uchawi au roho ya uganga. Inategemea hiyo familia ina roho zipi, ni roho zipi zimetawala au ni roho zipi zinatenda kazi. Kwa hiyo ndio hapo nikampa maelekezo. Ndio maana hapa narudi sasa kwamba sio kama umeota ndoto umeona mtu amekuja amevunja mlango ameiba hivyo vitu ukazani kweli kimwili na mtu atakuja ataiba. Sasa hapo inaashiria kwamba vipo vitu vyako vya thamani rohoni vitaibiwa au vimeibiwa au vimechukuliwa. Vitu gani hivyo? Inaweza ikawa ni kalama, kipawa, nyota. Nyota yako unakuta kama ilikuwa ina mafanikio, nyota yako ina baraka, ina kibali, unakuta kibali kinaibiwa, nyota inaibiwa, fedha, Uwezo wa kumiliki fedha hapo utakuta unaibiwa, uwezo wa kiuchumi utakuta unashuka, uwezo wa kibiashara utakuta unashuka. Kwa sababu gani? Vile vitu vya thamani vinavyokufanikisha mpaka tunakuona wewe Idi, mpaka tunakuona wewe Amina, mpaka tunakuona wewe Kevi, mpaka tunakuona umefanikiwa na maisha yako, vile vitu vya thamani ambavyo ni nguzo zako za kusimamia, maanake adui anaziiba. Sasa kwa sababu anaziiba, utakuta automatic tu maisha yako yataanza kwenda kombo, yataanza kwenda vibaya, yataanza kuharibika, utaanza kujiona unaanza na moja. Kama ulikuwa una huduma kubwa, utaanza kuona huduma inaporomoka, huduma inashuka, uwezo wa kuendelea tena haupo, unapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho kuna kitu cha thamani au vile vitu vyako vya thamani ambavyo vinakufanikisha, ambavyo vinakupa hatua ya wewe kuendelea, adui ameiba. Sasa kwa sababu ameiba, kitu ambacho utahitaji kwa haraka sana ni kurudi kwenye maombi. Rudi kwenye maombi ya toba, mwambie Mungu mahali popote ambapo mlango wa dhambi au mlango wa maovu ulifunguka, ndio vitu vikapotea au baraka zangu zikapotea. Nyenyekea mbele za Bwana, omba toba, mpe nafasi Mungu atende, mpe nafasi Mungu aweze kurejesha. Sasa ndoto hii inashadadiana na ile ndoto ya kuota unanyolewa nywele. Ndoto kama hii, kama hapo unaona ni ndoto mbili tofauti, ndoto ya kuibiwa vitu ndani na ndoto ya kunyolewa nywele. Sasa ndoto ya kunyolewa nywele na ndoto hii ya kuibiwa vitu ndani ni ndoto moja. Maanake hapo unapewa taarifa kwamba kuna vitu vyako vya thamani vinaibiwa, au kuna vitu vyako vya thamani vinachukuliwa, kuna vitu vyako vya thamani vinapotea. Hivyo vitu ambavyo vinakufanya tunakuona ni wewe. Kwa kitu ambacho unahitaji hapo kwa haraka sana ni kusimama katika maombi. Mungu akubariki. Jambo la kuzingatia, una ndoto zako, usidharau ndoto. Namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Kuna watu wamekaa na ndoto ambazo ni mafumbo, zinahitaji wakina Danieli wa tafasiri, wakina Yusufu wa tafasiri, na wamekaa nazo hizo ndoto, wanajikuta miaka na mikaka inapita, lakini wako vile vile. Kwa unahitaji upate password ya maombi ya ndoto zako ambazo umekuwa ukiziota. Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza hiyo alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yanapotoka katika channel yetu hii. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.